Dr. Kulwa Gamba ni mhadhiri katika Shule Kuu ya Sheria, lakini pia ni mkuu wa idara ya sheria za umma Shule Kuu ya Sheria. Kimsingi matumizi ya akili bandia kama ambavyo yamejadiliwa ni maeneo yale ambayo yanahitaji ufanisi na ubora ili kuweza kuhakikisha ule mnyororo wa utoaji haki unakuwa na ufanisi wa kutosha. Kwa maana hiyo, matumizi ya akili bandia yanaongeza namna ambavyo utendaji na namna ambavyo utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya kisheria yanaweza yakafanyiwa, yakaleta tija kwenye uendeshaji wa shughuli za kisheria. Lakini pamoja na fursa hizo yanaleta pia changamoto ambazo ni muhimu kwa namna moja ama nyingine kuwa na sera na sheria ambazo zinajitosheleza kuweza ku address hizo changamoto. Kimsingi changamoto ziko nyingi. Mojawapo ni kwamba wakati mwingine hizi teknolojia zinaweza zikawa zinaleta labda changamoto katika ulinzi wa haki za watu. Wakati mwingine pia zinaweza zikatumika kwa namna ambayo inaweza ikaleta taarifa ambazo sio sahihi. Au wakati mwingine pia zinaweza zikatumika kwa namna ambayo inaweza ikaondoa sasa ile nafasi ya utumiaji wa akili za kawaida ambazo ni akili za kuzaliwa ambazo Mwenyezi Mungu anakuwa amempa mtu. Kwa hiyo kimsingi, kwa asilimia kubwa ujio wa teknolojia hii ya akili bandia ni nzuri na itasaidia sana kwenye maeneo ambayo mara nyingi yangehitaji kutumia muda mwingi, rasilimali nyingi. Kwa hiyo yanakuwa ni rahisi kuyafanya, yanatumia muda mchache, gharama chache, na unaweza kufanya shughuli nyingi kwa wakati mmoja kwa kutumia hizi teknolojia za akili bandia.
Na tumeona sasa waandaaji wa hiyo akili bandia ni mataifa kutoka nje, na sisi tuna sheria zetu, tuna sera zetu, tuna mila na tamaduni ambazo zote nyinyi kama wanasheria mnazifanyia kazi, hazitaathiri?
Ndio. Kimsingi zitaathirika, na ndio maana ninasema kwamba pamoja na fursa na matokeo mazuri ambayo tunayapata kutokana na akili bandia, lakini kutakuwa na changamoto zitakazojitokeza. Changamoto ndio kama hizo ambazo nimezitaja, mojawapo ndio hivyo, zinaweza kuwa zinaleta changamoto kwenye maadili, changamoto katika matumizi na changamoto katika ulinzi wa haki za watu, ikiwemo haki za taarifa, ulinzi, haki za ulinzi katika taarifa binafsi. Kwa hiyo ujio wa hizi teknolojia kwa namna moja ama nyingine utaleta hizo changamoto. Lakini tunaishi karne ya 21, karne ambayo inatawaliwa zaidi na mapinduzi ya kiteknolojia. Hatuwezi kukubali faida kwa kuangalia tu zile changamoto. Kimsingi ndio maana tunakuwa na sera, tunakuwa na sheria na tuna vyombo mbalimbali vya kuweza kutunga sera na sheria mbalimbali ambazo zinasaidia kutatua hizo changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza kutokana na matumizi ya akili bandia. Ulazima, ndio kuna ulazima wa kuzipitia upya sheria zetu. Moja, zile ambazo zinakuwa zimepitwa na wakati basi ziweze kuboreshwa, lakini pia inatulazimu sasa kwenda kutunga sheria mpya ambazo zitakuwa ni mahususi kwa ajili ya kuweka utaratibu bora wa matumizi ya akili bandia. Kimsingi katika mitaala naona tumeshapiga hatua, na katika mitaala yetu tumekuwa sasa tuna mada mahususi ambazo zinaelezea namna ya kushughulikia matatizo ambayo yanatokana na matumizi ya teknolojia ikiwemo uhalifu. Tanzania ilitengeneza sheria ya makosa ya mtandao, na ni sheria ya mwaka 2015, na imetusaidia pia sisi katika kutumia sheria hii katika kufundisha mitaala yetu. Tuna masomo mahususi ambayo yanahusisha teknolojia na changamoto za kiteknolojia. Mfano, tuna somo linaitwa Cyber Law ambalo pamoja na mambo mengine tunafundisha namna ya sheria jinsi ambavyo zinashughulikia matatizo ya kiuhalifu yanayotokea mitandaoni, lakini pia inafundisha kuhusu ulinzi wa taarifa binafsi ambazo zimekuwa zikipata changamoto hasa katika ukuaji wa teknolojia.
Namna ya kulinda haki za watu, siri na kutumia vibaya taarifa za watu na namna kama hiyo. Lakini pia tunafundisha pia kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo namna ya kufanya biashara. Biashara saizi pia inafanyika mtandaoni. Kwa pia tunafundisha namna ya kufanya biashara kwa kutumia mitandao, lakini kwa kuhusisha sasa na namna ambavyo sheria inaingia katika kuhakikisha kwamba wale watu ambao wanafanya biashara kupitia mitandao, wale watu ambao wananunua na kuuza kupitia mitandao, basi waweze kupata haki zao, na itakapotokea kama kuna uvunjifu wa haki, basi sheria iweze kuchukua mkondo wake. Kwa hiyo kimsingi kwa sasa tuna mitaala ambayo kwa asilimia kubwa inazungumzia hizi changamoto na fursa ambazo zinatokana na teknolojia. Lakini nikiri kwamba teknolojia inabadilika haraka sana. Kila siku teknolojia inabadilika. Kwa wakati mwingine hii inakuwa ni sehemu ya changamoto katika mitaala yetu, kwamba wakati wewe unajiandaa kufundisha hili, basi siku ile ile kuna teknolojia imeshapiga hatua kwenda mbele. Na hii ni changamoto ambayo inakuta hata sheria zetu, kwamba sheria zinatungwa lakini teknolojia inakuwa kila kukicha. Kwa hiyo bado tunayo nafasi sasa ya kuendelea kuboresha mitaala yetu ili kuenda na kasi ambayo teknolojia inakwenda nayo.